Hello, habari. Naomba tuzungumze kuhusu biashara ya mtandao. Yes, tuzungumze kwa sababu tunahitaji kupata clear picture nini hasa ni biashara ya mtandao. Sasa nataka nikuambie vitu vitatu, vitatu tu ambavyo sio biashara ya mtandao. Ukidefine biashara ya mtandao, sahau kuhusu hivi vitu. Cha kwanza, biashara ya mtandao sio pyramid scheme. Kwa nini sio pyramid scheme? Kwa sababu vitu vingine vyovyote huko ndio pyramid scheme. Organization structure nyingi pyramid scheme. Tuanze na kanisani. Mchungaji wa kanisa, mchungaji wa usharika ni mmoja. Wachungaji wasaidizi wanaweza kuwa wawili watatu, tunashuka hivyo. Kuna mwinjilisti, kuna wafanyakazi wengine. Tunafika mwisho tunawakuta waumini wako wengi kabisa. That is pyramid. Si ni shape jamani, imekaa hivi. Twende msikitini. Sijui kwa majina, lakini kiongozi mkuu anayefuata, anayefuata, then waumini. That is pyramid. Kwenye network marketing, mimi na wewe tunapofanya biashara tuko connected na kampuni moja kwa moja. There is no pyramid scheme. Wote tunafanya biashara moja. There is no pyramid scheme. Lakini wanaoshine ni wale wanaofanya vizuri zaidi. So don't confuse things. Network marketing business sio pyramid scheme. Number one. But number two, tunaposema unafanya biashara ya mtandao, biashara ya mtandao sio biashara ya kumuuzia shangazi, mjomba, binamu. You need to socialize. Biashara ya mtandao inabidi uende kwa mapana na marefu zaidi. Hapo ndio utakapokuwa ume network, umetafuta network. Sawa sawa, usitafute kazi, tafuta network. That is number two. Number three, biashara ya mtandao ama network marketing sio get rich quick scheme. Huwezi kuanza asubuhi jioni ukawa tajiri. Kuna kazi ya kufanya. Network marketing companies zote ambazo ziko legit, kuna bidhaa za kuuza, lakini pia kuna namna ya kuelekeza fursa kwa watu wengine kama mimi ninavyofanya. So network marketing sio get rich quick scheme. Till next time. Thank you.